Katika jina la Yesu Kristo, mikosi yote iliyokuwa imemwandama ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Paji la uso lililokuwa nuksi, lililokuwa linaunuka kinyesi mbele ya mwajiri wake, kuanzia sasa litanuka dhahabu, litanuka manukato kwa jina la Yesu Kristo. Nyota iliyokuwa imezimika sasa inaenda kung'ara kwa mtu huyu.
Hii ni huduma ya Ujenzi Makanisa, kipindi cha maombezi. Siku yetu ingine imewadia. Pendwa msikilizaji, leo tunakwenda kukuletea habari nzuri ya maombezi kwa mtumishi wa umma fanya kazi katika maeneo mbalimbali. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoenda kufanya haya maombi, na kabla hatujaenda kuyatekeleza, tutaenda kwanza kusoma mistari michache ambayo itakuwa ni ya utangulizi. Katika Zaburi ya 121 na mstari wetu huu wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Lakini pia tukienda katika Zaburi 23 tunasoma maneno haya, mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Oh, mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linasema ujapopita katika bonde la mauti, Mungu yuko pamoja na wewe. Ulipo hapo kazini, Mungu yuko pamoja na wewe, na anajua yale unayoyapitia, anajua masahibu unayoyapitia katika kazi. Umeajiriwa siku nyingi, pendwa msikilizaji, katika kazi yako ile, unajua jinsi ambavyo umekuwa ukipigwa vita. Ijapo unafanya kazi kwa bidii, unatenda mambo ambayo unadhani kwamba ndio ulioitiwa au ulioajiriwa kwayo kwa uaminifu, lakini matokeo yake unaona kwamba huna kibali kwa bosi wako, huna kibali kwa mwajiri wako, na wewe umefika mahali sasa unachanganyikiwa, maana huelewi ni nini kinachoendelea. Jua pendwa msikilizaji, hayo ni mapito. Adui amekuandalia mazingira, amekuandalia mazingira ya kuweza kuangamia, kuangali kukata tamaa, kuweza kusononeka. Usifurahie uumbaji wake kwako, lakini Mungu ni mwema jioni ya leo, maana anatamani aweze kukuinua, aweze kukung'oa katika eneo ambalo umekwama. Neno linasema ya kwamba ujapopita katika bonde la mauti, ujapopita katika kikwazo kiwacho chochote, Mungu anakwenda kukutokelezea, Mungu anakwenda kukupigania. Mpendwa msikilizaji, naomba ukajipe moyo, kwa sababu ni saa yako ya ukombozi, ni saa yako ya kuondoka katika adha hiyo, ni saa yako ya kupata tumaini jipya, ni saa yako ya kuinuliwa, ni saa yako ya kuweza kumwona Mungu kipekee katika kazi. Majonzi yako na kilio chako ambacho umelia katika muda mwingi, umemlilia Mungu pasipo kuona matokeo. Leo hii Mungu anakuja na jibu lako kupitia Ujenzi Makanisa. Huduma hii ni kwa ajili yako, naye amekuona katika jioni hii, amekuona na anaenda kukupa majibu. Naomba tuliza imani yako, weka sawasawa moyo wako, ungana nami katika maombezi hayo naenda kukufanyia, na Mungu anaenda kukuonekania. Mtumishi wewe umekaa katikati ya watu ambao ni wapinzani, wanakupinga katika kila hatua unayofanya. Ukitoa hoja zako hazieleweki. Wapo katika kikao au wapo katika utendaji, inaonekana umezungukwa na watu ambao siku zote wewe wanakusemea, wanakuchongea, lakini wewe unatenda kazi zote kama jinsi ulivyoelekezwa. Lakini ujue ya kwamba yupo ambaye anakutafuta. Lakini leo hii ninakualika ujue ya kwamba yupo mtetezi wako, Mungu wako ni mkombozi wako, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa ujenzi makanisa, yeye anaenda kukutetea siku hii ya leo. Naomba weka moyo wako sawa sawa. Wewe ambaye umefungwa na magonjwa, umefungwa, afya yako inayumba, wewe ambaye unaona hutakiwi kazini tena, umesongwa na huna kibali kwa mwajiri wako tena, unaona ya kwamba kila unapopita wakati lakini hukumbukwi, hata kupandishwa daraja halijapanda kwa tangu umeajiriwa, na wewe umemlilia, umeandika barua nyingi pasipo matokeo. Ni kwa sababu yupo anayekufuatilia kinyume nyume, yupo amekupeleka kwa waganga wa kienyeji ili kuhakikisha kwamba nyota yako haiwezi kwenda kutokezea. Lakini jioni ya leo, jipe moyo mkuu, ewe mfanyakazi, usipoteze tumaini lako. Mwamini Mungu katika Yesu Kristo, anaenda kukuinua siku ya leo, anaenda kukutua mzigo siku ya leo, anaenda kukupa tumaini jipya. Mungu yuko mahali hapa kazini. Naenda sasa kukuombea. Tuliza moyo wako, nyanyua mkono mahali ulipo kwa imani, ungana nami na Mungu wa ujenzi makanisa, anaenda kukutana na haja ya moyo wako.
Jiweke tayari pale ulipo, weka mkono wako juu ya moyo wako, ukiamini, ukiungana nami katika kuamini, maana Mungu amekukumbuka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Ujenzi Makanisa, ninaomba e Mungu, Mungu wangu uliye hai, ninayekujua ya kwamba Bwana umekuwa ukitenda mambo makubwa katika wito huu na kupitia maombezi haya kwa mtumishi huyu, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyofanya katika shuhuda zilizopita, kama ulivyofanya Bwana juzi, Mungu ninakusihi na huyu mtu Bwana, naomba ukamtue mzigo alionao. Jehova, ninaomba umjilie usiku wa leo akapate faraja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ndugu huyu ambaye ameweka moyo wake, amekuamini Bwana, umtue dhamiri moyo wake, huzuni yake leo ikawe ni mwisho kwa jina la Yesu. Ninaomba ukashushe neema kwake, shusha neema kwake, shusha neema kwake. Masahibu ambayo amekutana nayo sasa ikawe ni mwisho, ikawe ni historia kupitia maombi haya. Naomba neema yako Bwana Yesu ikamfunike mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliomsema sema Mungu akatayari, wale wanaomwinukia Mungu kawafedheheshe kupitia maombi haya. Mungu ukamwinue, ukampandishe, Mungu kampe sawasawa na haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Mpe afya njema, mpe tumaini njema, mpe Bwana baraka. Baba, mahali aliposahaulika Baba ukamrejezee. Baba, yule anayekuwa pingamizi Mungu ukamwondoshe kwenye nafasi yake. Baba, yule ambaye amekuwa kauzibe sasa Mungu ukamweke kuwa ndiye kapeti la huyu mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Na mwagilia baraka za Mungu juu ya mtu wa Mungu huyu katika jina la Yesu Kristo. Mikosi yote iliyokuwa imemwandama ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Paji la uso lililokuwa nuksi, lililokuwa linaunuka kinyesi mbele ya umwajiri wake, kuanzia sasa litanuka dhahabu, litanuka manukato kwa jina la Yesu Kristo. Nyota iliyokuwa imezimika sasa inaenda kung'ara kwa mtu huyu ambaye walimkimbia, sasa watamfuata mamia kwa ajili ya kutafuta kutoka kwake hekima, kutoka kwake faraja, maana yeye atakuwa juu, hatakuwa chini, bali atakuwa juu tu. Semina zilizokuwa hazipatikani ndani yake yeye ndiyo itakuwa makazi. Atatembea, atatembea hata nchi za nje. Mungu atatoa kibali sasa, kuanzia sasa. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea pale ulipopungukiwa, pokea. Haleluya. Rokabashara bakasela barira bakase rebakashanga botusefadai karikashela tila bakase. Mungu wangu, Baba yangu, ninaomba ukasikie kilio hiki, mtumwa wako akapate faraja. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mrejezee tumaini, mrejezee tumaini jipya, akaione nuru Baba, akakushukuru.
Akakutukuze Baba wa Ujenzi Makanisa katika jina la Yesu, na iwe. Haleluya. Pendwa msikilizaji, Mungu wa Ujenzi Makanisa ndiye huyu. Pokea, wala usiwe na shaka. Haya maombi ni rema, ni agape, ni neno la msalaba. Imekuwa, utakuwa shahidi wa kwanza ndani ya nafsi yako na ndani ya watu wako. Utakapokuwa umepokea, kama ilivyo kawaida, umpe Mungu utukufu. Utakapokuwa umepokea, toa sadaka ya shukrani kwa Mungu wako kupitia Ujenzi Makanisa. Utatuma sadaka yako kwa namba zinazoonekana katika skrini hii, na Mungu ataendelea kukubarikia. Uwe mwaminifu katika hili. Toa sadaka nzuri, maana najua Mungu anaenda kulionyesha kwako, ila usifanye maigizo, fanya kweli kutokana na Mungu alichokifanya. Amen. Fanya kweli kulingana na Mungu alivyofanya. Usifanane na wale wakoma tisa, bali fanana na yule mmoja aliyerudi na kutoa shukurani. Na wewe utoe shukurani nzuri kwa ajili ya Bwana wako wa majeshi aliyekutendea haya. Haleluya. Lakini kwa ajili ya wale wote wanaonitazama, nipende kuwakumbusha tu channel yetu hii ya Ujenzi Makanisa inakuwa na kipindi hiki kila Alhamisi saa 2 usiku na kuendelea. Tuma meseji zako kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, ukituletea meseji za kuhitaji hitaji lako ni nini kwa namba hii 0767 432 710. Voda Tigo 0654 566 871. Tarudia 0654 566 871. Utatuma SMS yako kueleza hitaji lako, nasi katika siku ya Jumatano tutaandaa mazingira, kwa sababu foleni inakuwa kubwa, kwa ajili ya kuombea hitaji lako. Ujenzi Makanisa, huduma ni fursa nyingine ya wewe kumwona Mungu wako akikufanyia mambo makubwa. Karibu na uendelee kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichopo mbele yako cha subscribe, kulike na kucomment na ukishare, ili tuendelee kueleweka kwa watu wengine pia. Hadi hapo tutakapokutana tena, napenda kukuaga nikisema Mungu akubariki na bye bye.